Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Burhan, karibu sana.
Wallahi isiendelee,
Du, kwa nini Burhan?
tupiliwe mbali kabisa,
Kwa nini Burhan bwana?
sababu mtu atachukua pesa ambaye ni ya wananchi afanye ikuwe yake,
Ndio.
alafu baadaye aweke atenge ingine kando ya kampeni ya mwaka zijazo.
Ndio.
Sasa faida yake ni nini kwetu? Mtu atajenga kilomita ya lami, atajenga kilomita 1, aseme basi hii pesa ile ni ya maendeleo ndio imefanya hii kazi. Ajenge mfano soko. Soko itakaa bado inaendelea kujengwa mpaka leo. Angojee mwaka ingine achaguliwe ndio aseme tutamalizia. Sasa faida yake ni nini Sheikh?
Ndio.
Si ni kutajirisha mtu? Wacha ikae.
Karibu tena. Huyu ni Burhan. Burhani na yeye anasema na kuunga mkono Abu. Anasema isiendelee.
Asiendelee. Unajua sasa ukiangalia mashinani, mashinani wanadanganyika sana na quick fixes. Quick fixes ni swala hili la mfano bursaries.
Ndio.
Bursaries ndio utaona watu wengi sasa hivi watasema bunge hapana isitolewe, kwa sababu wale wanajua bursaries zinakuja. Lakini tujiulize, bursary unapata pesa ngapi? Pengine utapata shilingi 5,000, hata ni 5,000 kwa mwaka labda.
Ndio. Aya.
Ushaona? Ule mbunge kama hatakupatia ile bursary pia naye umebakia.
Zero.
Haya.
Iqra FM, hello.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu kutoka namba 8.
Ndio, Ogo karibu sana.
Naam, shukran. Sasa
Ndio.
hii maneno mazee, hii maneno ya hii basari, hii maneno inafaa itolewe. Ukifikiria kwa undani, ukichambua ndani ya hiyo story ya hiyo hao wanabunge na hiyo pesa,
Ndio.
yaani kama wanasaidianga watu ile tunaweza sema hata kama ni 50%, maybe wanasaidianga tuseme 10%. Of which hiyo 10% ni performance yenye haiwezi sema inatusaidia sana. Kwa hivyo inafaa iondolewe hapo. Ni venye tu sidhani kama itaondolewa juu sijui participation ya public ni leo ama ni juzi ni jana ama hiyo public whatever.
Kuna wengine walifanya jana.
Okay, kama walifanya jana, lakini mimi nilikuwa naomba hata kama wangezingatia, wangefikiria sana hiyo maneno inafaa itolewe kwa wabunge, juu kama wewe mwenyewe umetoa history ukiclaim hiyo kitu ilikuwa inasaidia maskini upande wa chakula hizo enzi za PC sijui wote umesema ni DO sijui nini, hizo enzi kama hiyo ndio ilikuwa inasaidia watu hiyo enzi, mbona ingeendelea hivyo ati irudishe kwa education?
Ndio. Aha.
Isi kama hii kwani kuna lengo fulani wako nao mbele wakairukisha kwa, ndio maana walirukisha kwa education juu walijua huko kwa education kuna venye watacheza, ndio maana ikarukishwa huko. Ingesaidia tu maskini juu mpaka sasa bado maskini wanaongezeka, na cha ajabu matajiri pia wanaongezeka. Sasa unashindwa na education, ndio inasaidia kwa education, na education yenyewe bado mzazi anatozwa sijui anatozwa interest zingine za kwenda kupeleka shule mtoto sijui ndogo ndogo. Unajua hata enzi ya Kibaki watu walikuwa wanasoma at least bure, but for now ndio mnasema hiyo pesa iko, lakini bado hiyo education bure hatuoni.
Aha.
Sasa hiyo pesa sitolewe tu isaidie watu chakula basi mara moja manzi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wazi wazi Ogoka.
Ogoga.
Mtu wetu sana huyu kutoka pale Kibra.
Alisema bwana kwanza public party.
Sio wa ghetto.
Mzee wa ghetto huyu.
Anasema zi man, zijo.
Anasema kwanza
Alafu unasikia amesema nini? Hizi public participation hajui zinafanyika wapi.
unaona
Nakwambia sasa hivi wabunge wanatumia pesa.
mimi nashangaa sijui kwa nini hapa Nairobi haijakuwa active by the way.
Utaona watu ambao wanaingia public participation.
Iqra FM, hello.
Barakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadhil, karibu.
Karibu na vile kwangu hiyo pesa
Aha.
sawa itolewe, sababu pali zingine kama unasikia mpaka maneno ya unapiga kura wapi, imekuwa maneno ya kura.
Aha. Ndio.
Vile walikuwa wanasema watapelekea county, afadhali wapeleke kwa county. Hiyo ni sawa.
Huyu ni Fadhil. Fadhil anasema itolewe kwa sababu hata wakati wa kugawiwa hiyo CDF unaulizwa wewe unapiga kura wapi. Moja katika but I think hapo ni wako sawa kabisa wabunge kwamba ile CDF kwa mfano CDF ya Makadara, eneo bunge la Makadara, iwe ni wapiga kura wa Makadara. Na unajua hapa kuna tofauti ya wapiga kura na wanaoishi Makadara. Iqra FM, hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadhan kutoka Nairobi.
Naam,
Naona kuna mambo mawili ambayo yanataka yaangaliwe.
Ndio.
CDF ubaya wake ni wale wanakula, ama CDF ni pesa ile kazi inatakana kufanya.
Ehe.
Kwa sababu unaona hii shida haiko mahali moja. Serikali inakusanya pesa haitumii venye inatakana. Kaunti inatoa pesa haitumii venye inatakikana. Sasa sheria mahali inaweza kuwa iko sheria ni sawa, lakini watumizi wenyewe ama waongozi ambao wanahusika na mambo ya uongozi ya kuchunga pesa za raia ndio problem. Kwa sababu saa nyingine tunaweza kuwa tunafanya hivi na watu wengine ambao wanasaidia huko mashinani hawapewi nafasi. Kwa sababu usisahau kuna wabunge ambaye sio walichaguliwa na watu na hawana fedha zao, si matajiri. Kwa hivyo huko mashinani watafanyaje?
Ndio.
Sasa kuna sura mbili ya CDF. Hizi sura mbili lazima zitiwe maanani.
Kabisa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema kabla ya kufanya maamuzi, anasema
ni shida ni enyewe NGCDF vile iko ama ni waangalizi ndio wabaya.
Waangalizi.
Ushaelewa? Kwa sababu the idea is good. Unaelewa? Wakati mwingine inataka pesa zipelekwe mashinani kwa njia tofauti tofauti. Ndio hizi county wakati mwingine zinakuwa pia nao wanatumia pesa vibaya.
Vibaya, ndio.
Kwa hivyo inafaa pia nayo wabunge. Lakini sasa shida ni wabunge wenyewe ni kama sasa washageuka pia nao wamekuwa ndo pesa zenyewe zinawasaidia hata zaidi. Hazimsaidii mwananchi.
Ndio maana yake hiyo. Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ni Harun Muli kutoka makutano ya Mwala.
Karibu sana Harun Muli.
Maoni yangu hiyo pesa iondolewe kwa sababu mbunge hufanya mradi mmoja tu ni wa kupiga kampeni uchaguzi ujao.
Ndio.
Alafu unaona kitu yote inataka public participation. Isikuwa inafanya na wabunge. Watajifanyia veva. Hiyo ndio maoni yangu.
Anasema public participation, wabunge wasiwe ndio wamiliki ama.
Mimi nitafurahia ndugu yangu, unaenda katika shule unapata ile jina ambayo imeandikwa pale hata isha cover the whole project.
ndio
Mtu amejenga choo. Choo mfano amejenga tu choo vizuri.
Ndio, ndio.
Choo 4 2 2 upande mmoja, upande wa wanawake, side ya wanawake 2, side hiyo nyingine vyumba viwili. Lakini majina ambayo imeandikwa tayari ishajaa. Oh, sijui nini kutoka CDF, jina ya mbunge sasa inaandikwa yote tatu. Sasa hii mambo yote ya kazi gani? Mtu barabara ameshaweka picha yake pale. Sijui ameweka picha ya nani pale. Ashajiandika. Yaani ni kama hii barabara yeye ndo kwanza alizindua, yeye ndo mzinduzi, yeye ndo mvumbuzi kwanza. Alafu sasa sijui ashaijenga kiasi gani. Na hii ni pesa ya mwananchi, mpaka watu wakauliza. Lakini si hii ni pesa yetu hii.
Unaona Kuanzia mwaka 2003 ilipoanza mfumo huu wa NGCDF umeweza kujenga jumla ya shule 3087.
mbona unangaria kiasi hichi?
Shule 1369 zikiwa ni za shule za msingi, shule 1718 zikiwa ni shule za sekondari.
Hivi mtu mzima, si kuna shule ambao watoto wa chekechea bado wanasoma chini ya mti mpaka sasa? Kuna pahali ambapo wewe unakwenda unapata kabisa hata hakuna.
Na CDF hizi.
Mimi nimeenda pahali mazishi, watu hakuna barabara, hakuna pahali pa kupita.
La ilaha illallah.
Sasa inabidi watu watembee na jeneza kama wameibeba kwa mgongo zao, kwa sababu hakuna pahali pa kupita, hakuna barabara.
Hatari sana. Iqra FM, hello.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Zima redio yako. Ukisha kuzima redio yako hiyo, tutakuwa tunapata ule utamu na uhondo wa mawasiliano.
Unatuchanganya.
Lakini haiwezekani msikilizaji kuweza kutumia simu na redio kwa wakati mmoja.
Huwezi jisikiza na tukusikia.
Hivi ni vitu viwili vinavyofanya kazi moja na haviwezi fanya kazi kwa pamoja. Kwa hivyo utakapozima redio yako, tuko hapa kwa ajili yako.
Wacha nikwambie ndugu yangu.
Ndiyo.
Hii CDF ikitolewa, hutaona mbunge akilala bungeni. Usingizi itaisha kabisa. Kwa sababu sasa atakuwa ngangari, anafuatilia mswada ambao mimi nilipitisha. Mswada ambao tulipitisha inafuatwa vizuri?
Ndiyo. Aha.
Mswada ina tatizo gani? Tufanye nini tuweze lakini sasa hivi mbunge yuko sawa.
Anaogelea nazo. IQRA FM, hello.
Hey, halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Musa, napiga kutoka Ngewa.
Karibu sana Musa kutoka Ngewa.
Mimi kwa maoni yangu naona hizi pesa zingetolewa siende kwa kila pesa, siende penye zinatakikana.
Ndiyo.
Kwa mfano kama sasa ni hii basari yenye wazazi wanapewa, hiyo ipelekwe kwa Ministry of Education ili isimamie mambo ya shule mambo ya shule isimamiwe na Wizara ya Elimu, mambo ya maendeleo isimamiwe na county. Sababu county sasa, ukiangalia county ndio governor ndio ana mpango kuhusu hiyo county.
Aha.
Lakini sasa unakuta tunachanganya, wabunge wanakuja ile shule moja tu, unakuta mbunge anafanya maendeleo huko, governor anafanya. Sasa unaona, mimi kwa maoni yangu ni pesa iende penye inatakikana. Kama ni ya elimu iende kwenye elimu, kama ni ya maendeleo iende kwenye governor. Ya salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyo ashamaliza. Hata tunafaa kufunga kipindi. Ashasema kila kitu. Hakuna, there is no loophole.
Ndiyo.
Umeelewa? Hakuna department ambayo haexist. Kuna wizara ya education. Ule mbunge akisema anashughulikia kazi ya elimu, sijui kutengeza darasa gani, sijui madawati, hiyo ni wizara ya elimu.
Ya elimu.
Sijui leo natengeneza mabomba, sijui maji imeharibika wapi, hiyo ina county na county na kazi
County.
Salamu alaikum.
yake.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana.